Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi, na muwe mnazoea kutumia salamu hiyo, sio Bwana asifiwe, hiyo sio salamu, hakiko kwenye maandiko.
Haipo kwa maandiko.
Salamu ni amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Wache bid'a.
Ukisikia mtu anakwambia Bwana asifiwe, mwambie hata mimi nisifiwe, kwa sababu hakuna anayetaka kufiwa. Ukifiwa unakuwa ni msiba. Sote hatutaki kufiwa. Kwa hivyo huyo Bwana asifiwe kabisa, hata mwanamke asifiwe, watu wote wasifiwe, tunataka kuishi wote sana.
Nasema Bwana afiwe.
Kwa hivyo salamu ni amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Mimi naitwa Muhammad, mwenzangu pale anayesoma aliyekuwa hapa anaitwa Qasim. Yule msomaji anayechukua kamera kwa sasa hivi anaitwa Ustadhi Samiri, alafu baba yetu pale anaitwa Yusuf ambaye alikuwa hapa kuanzia jana. Na hii ni kundi ambayo ni kizazi kipya cha mahubiri nchini Kenya, almaarufu Funga Kanisa. Ndiyo kazi yetu, tumekuja kufunga makanisa yote. Kwa hivyo muwe tayari, hapa kanisa SDA tunaifunga ili iwe msikiti. Tusemeni inshallah Wakristo.
Tunarudisha kwa dini yao ya asili.
Tunawarudisha kwa dini ya asili.
Waache mambo kuzua uzua.
Nimemwona kijana mdogo hapa anaitwa Titus amelalamika sana. Anza muda sasa. Nimemwona amelalamika sana, sijui kwa sababu amjampa lunch au tatizo ilikuwa nini, ama umefunga kama sisi, maana sijaelewa mada yako.
Ama amefunga.
Umekuja kulalamika, oh, wote wenye mwili wako mochari, sisi tuko hai. Ndio unasikia ukienda mochari, endea mwili, huwezi tena kuitwa kwamba uko hai. Sasa Yesu ametumwa kwa wafu.
Chameni.
Sasa sisi sio wenye mwili, ndio maana hatujainua mkono. Wenye mwili ni watu walioharibikiwa. Sasa sisi ukituambia oh, inueni mkono, sisi wenye mwili, wale ambao hawajainua mwili sijui ni kina nani, sisi sio wenye mwili, sisi ni watu tuliokuwa hai, ni watu ambao tunajielewa. Kitabu cha Mwanzo 6:12. Kwanza tunadili na wenye mwili. Biblia inatambuaje? Twende vitu.
6:12 kitabu ni cha Mwanzo.
Ndio.
Kitabu kisichokuwa na bismillahi wala a'udhu billahi ndani yake.
Unaisoma moja moja kama gazeti.
Moja kwa moja inasema 6:12.
Ndio.
Inasema hivi: Mungu akaiona dunia, na tazama imeharibika.
Mungu akaiona imeharibika. Endelea.
Maana kila mwenye mwili,
Maana kila wote wenye mwili ndio.
kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani.
Kwa hivyo nyinyi mmeharibikiwa. Acheni tena kusema wenye mwili.
Kwisha hiyo.
Hiyo imekufa kifo cha kawaida.
Na ndio alikuwa anakuja kupiga nduru wenye mwili.
Msiduru. Mwenye mwili gani? Akakuja akasema ya kwamba Muhammad ametumwa kwa watu wasiojiwa na muonyaji. Mimi nikashukuru, nikasema hata hiyo andiko sitorudia, nikaandika tu hapa wasiojiwa na muonyaji. Nikasema kweli nyinyi Wakristo hapa Kenya, muonyaji gani, nabii gani aliyekuja Kenya? Kama hakuna nabii aliyekuja Kenya, maana yake nabii wako ni nani? Muhammad, kwa sababu nyote hakuna nabii aliyekuja hapa.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na nimeshukuru leo kwa njia ya nyuma, kwa njia ya mkato, Titus amekubali kwamba nabii wake ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi, kwa sababu hajajua na mwanaje yeye.
Asante. Huja kujua na muonyaji. Akasema tena kwamba wale ambao wazee wao hawajaonywa, na kweli baba ya Titus hakuonywa, hakuona nabii hapa. Nabii wake basi anabaki kuwa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi, nabii wako amejulikana ni Nabii Muhammad. 34 Qur'ani 44. Tole vitu.
34:44 Al-Qur'an Al-Karim inasema, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wala hawa Waarabu hatukuwapa kitabu kabla ya kitabu hiki,
Ndio. Safiri. Ndio. Wala hao Waarabu hatukuwapa kitabu kabla ya kitabu hiki. Endelea.
wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako.
Wakawa wanavisoma. Wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako.
Basi wamejuaje kuwa huu ni uongo?
Basi wamejuaje kwamba huu ni uongo? Ndio maana anasema hawa hawakuwa na muonyaji kabla yako, Qur'ani 14:16, 14:6, ili tuweze kuwajua hawa waliotumwa kwao, au Mtume Muhammad alipotumwa kwa Waarabu kwanza, kisha akatumwa kwa watu wote. Nimefurahi sana aliposema kwamba ametumwa kwa watu wa nyumbani mwake. Sasa tatizo yake yeye anafikiria watu wa nyumbani kwake ni shangazi, mjomba, ndo akawa anataja hapo, oh, shangazi, mjomba na nini. Leo nitakufundisha taratibu, kwa sababu sisi hatuna jazba. Tukiwa tunaelewa kwamba wewe unaenda hivi, tunakupeleka namna ambayo inatakiwa uende. Usichanganyikiwe na mvua. Usichanganyikiwe kabisa na mvua. Twende vitu baba.
Tajua ajui.
Naam,
Na hatukumpeleka mtume yoyote
na hatukumpeleka mtume yoyote
isipokuwa kwa lugha ya watu wake.
isipokuwa kwa lugha ya watu wake. Mwenyezi Mungu ameshasema. Ndio maana pale Qur'ani inaposema kwamba huyu hatukumpeleka ila kwa watu wa lugha yake, watu wa nyumbani mwake. Manabii wote kwanza walikuwa wanatumwa kwa lugha ya watu wao. Haiwezekani Nabii Muhammad azaliwe katika Waarabu alafu waambiwe usiwaonye Waarabu, nenda kawaonye watu wengine dunia mzima. Ingia akilini, charity begins at home. Lazima kwanza uanze na nyumbani. Nyumbani ikiwa sawa, unaenda kwa watu wote. 42:7 Qur'ani. Twende vitu baba.
42:7 kwa watu wote.
Ndiyo.
Tunafika inasema hivi na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
Ndiyo. Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani ewe Muhammad kwa Kiarabu
ili waonye watu wa Makka
ili waonye hao Waarabu wa Maka ambao ni watu wako
na waliomo katika nchi zilizo pembeni mwake,
na walioko katika nchi zilizomo pembeni mwake. Endelea.
nao ni ulimwengu mzima,
Nao ni ulimwengu mzima. Kwa hivyo Nabii Muhammad ameambiwa waonye watu wa Maka na watu wote waliozunguka Maka. Endelea. Kwa sababu ndiyo Maka
kwani Makka iko katikati ya ulimwengu.
iko katikati ya ulimwengu. Hii ndiyo sababu ya Mtume Muhammad kuletwa katika katikati ya ulimwengu ili watu wote aweze kuwaonya.
So
Ndiyo maana Mtume Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote. Ipatikane andiko moja inayosema Yesu ametumwa kwa watu wote. Wallahi tunakuwa Wakristo leo, sio kesho. Tunabatizwa na hii maji chafu. Si umesema unataka kutubatiza? Hapa hapa tunalala.
anasema watu wasiojua kusoma.
Akasema 62:2 Qur'ani.
Ndio.
Twende, sijasahau, sijali.
Mimi hata nitoa alikuwa nimhurumia tu. Lakini acha tusome. Inasema 62 62:2 Qur'an inasema, na yeye ndiye aliyemleta mtume
Ndio 2 Qur'ani. Na yeye Mwenyezi Mungu ndiyo aliyemleta mtume
katika watu wasiojua kusoma
katika watu wasiojua kusoma.
anayetokamana nao.
Kwa hivyo Mtume Muhammad ameletwa kwa watu wasiojua kusoma. Sasa ni nani aliyetufundisha sisi kusoma? Kama Mtume Muhammad ameletwa kwa watu wasiojua kusoma, akawa anasema wao wanajua kusoma, walijua wapi kusoma? Qur'ani 757.
757.
Nataka nikufundishe nani alitufundisha kusoma mpaka tukajua kusoma. Anasema oh, hao wanajua kusoma, kwa hivyo Mtume Muhammad hatuhusu. Nakwambia leo anatuhusu. Na wewe kama unajua kusoma, Mtume Muhammad anakuhusu. Wewe Yesu hajakufundisha, ulijifundisha wapi? Twende vitu.
Inasema hivi, ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi
Ndio ambao tunamfuata mtume nabii aliye ummi,
asiyejua kusoma wala kuandika,
asiyejua kusoma wala kuandika.
na juu ya hivi
Yaani Mtume Muhammad mwenyewe alikuja duniani hajui kusoma wala kuandika. Kwa nini asijue kusoma wala kuandika? Angekuwa anajua kusoma, watu wangesema amefundishwa na mtu fulani, ametoka university fulani. Sasa Mungu anamleta kumtumia mwenyewe, anamleta kama miujiza. Endelea.
nasema, na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu,
Na juu ya hivi, kwa hivyo Mtume Muhammad ametufundisha mafundisho ya ajabu ya nini? Ndio maana Uislamu ni miracle, ni ajabu ambayo kila mmoja lazima atakiwe kujua. Na huyu Mtume Muhammad ili atufundishe, yeye nani kamfundisha? Qur'ani baba, Suratul Najm, aya allamahu shadidul quwa.
Ngapi? Allamahu dhu mirratin fastawa, na amemfundisha malaika mwenye nguvu.
Safiri fasta, dakika ni mbili. Naam, amemfundisha malaika mwenye nguvu,
Inasema malaika mwenye nguvu, samahani acha nifike.
naye huyu Jibril
Amemfundisha malaika mwenye nguvu.
ndiyo
Inasema mwenye uweza, na yeye huyo Jibrili akalingana sawa sawa.
safi. Kwa hivyo Mtume Muhammad naye kafundishwa na nani?
Jibrili malaika
Kwa hiyo na Mtume Muhammad akatufundisha si?
sisi.
Kwa hivyo ndio maana tunajua kusoma. Nyinyi mlijifundisha wapi kama sio ujanja ujanja wa pembeni?
Na Yesu mwenyewe alikuwa anajua kusoma, alisoma,
Yesu mwenyewe alikuwa hajui kusoma mwenyewe.
alisomea wapi?
Alisomea wapi kama anajua kusoma Yesu mwenyewe? Usiende hapo. Pale nitarudi baadaye tu taratibu.
Haya, sawa.
Usiende hapo. Kwa hivyo hapa andiko liko wazi. Qur'ani sura ya 7 aya 21.
721 Al-Qur'an Al-Karim inasema hivi, samahani mara moja nishafika baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo. Naam. Naam.
721 inasema, wakasema tumeamini Mola wa ulimwengu wote, pia Mola wa Musa na Haruni.
Ehe. Samahani, wama arsalnaka.
758 Illa kafa wama arsalnaka illa linnasi jamia.
Illa rahmatan.
Aya 21 basi.
21:107.
Waenda mbali wewe.
Najaribu kuitafuta.
21 inasema, kwanza tuwekea mchuzi ndio wasije wakanyongwa.
21:107. Ndiyo. Twende vitu.
Inasema sema, nasi hatukukuleta, hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote
Sema nasi hatukukutuma ila ndiyo. Kwa hivyo Nabii Muhammad ametumwa ili awe rehema kwa walimwengu Piga mchuzi wake baba.
wote. Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Mitume waliotangulia kina Yesu, kina Musa, wote hao, endelea.
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Ndiyo. Endelea.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Sallallahu alaihi wasallam. Ehe, peke yake dunia nzima. Ndiyo. Safi. Wote. Hebu niwaone watu, kama wewe sio jini inua mkono, kama wewe ni mtu.
Haya, watu sasa, watu
Hii sio mwili sasa, kama wewe ni mtu. Ukiona unaweka chini wewe jini. Kwa hivyo watu wote nabii wao nani?
Mtume Muhammad sallallahu hakuna cha mwili mwili hapa.
Kwa hivyo hakuna ujanja mwingine. Wewe njoo hapa na watu wenye mwili hapa walioharibikiwa. Kwa hivyo nafikiri muda wangu umekwisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Asante mwalimu, anaitwa Muhammad Jarit.